Dunia imejaa mchanganyiko wa mambo ambayo mengine hata kwa kutumia akili zetu hatuwezi kuyadadavua na kujua kipi chanzo haswa. Wakati mwingine tumekuwa tukiendelea kusema ya kwamba huenda mambo mengine ya hatari ambayo yanatokea hapa duniani basi ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini hakuna kitu kama hicho, kwa sababu Mungu hakupangii baya lolote, bali wakati wote yeye hupanga mema tu. Basi baada ya kufahamu hilo, leo tumeandaa makala ambayo inauliza maswali na yenye majibu yake kwamba kwa nini Freemason na wachawi hutoa kafara ya damu? Je, kuna siri gani katika damu ambayo inahusiana na nguvu za giza? Sio kwamba maswali haya yamekosa majibu kabisa, majibu yapo, ila ni paka uchunguze na kuingia ndani zaidi ndipo utaweza kuvumbua siri ambayo imejificha. Na kwa nini wasingetumia maji au mafuta kutumia katika shughuli zao za ulimwengu wa giza na hatimaye wanatumia damu za wanadamu pamoja na wanyama? Kwanza tufahamu maana ya neno mwanadamu. Ingawa tafsiri zimezidi kuwa nyingi, nyingine zikiwa ni za kibiblia ama tunasema za kidini kabisa zenye kuthibitisha maana ya neno mwanadamu, lakini nyingi zimekuwa zikichanganya mambo, kwani wamekuwa wakichanganya neno mwana wa Adam pamoja na mwanadamu, wakisema ya kwamba neno hili ni moja, wakati hata Biblia tu yenyewe kuna baadhi ya maeneo imeweza kutenga majina haya yakakaa kivyake vyake yakiwa yanajitegemea katika nafasi yake tofauti tofauti, huku neno mwanadamu likitafsiria kwamba ni mwili uliobeba nyama na damu, yaani mwana kutoka katika mwili mwingine na damu ikiwa inamaanisha mwili huo unakuwa umebeba damu ndani yake, ndo maana likawepo neno mwanadamu. Huku tafsiri nyingine ya mwana wa Adam ikimaanisha kwamba ni mtoto wa kizazi cha Adam. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa wa maneno haya mawili. Damu imekuwa ikihifadhi siri nyingi sana, lakini moja ya siri ambayo imejificha katika damu na ambayo imethibitika kisayansi ni kwamba damu ina uwezo wa kutoa kopi ya mtu wa kufanana na mtoaji husika wa damu. Inaweza isiwe ni kutolewa kwa njia labda ya sindano, lakini pia inaweza ikatolea hata kwa njia ya tendo la ndoa ambalo mwanaume na mwanamke wakikutana, basi hutokea kiumbe kingine ambacho kinakuwa kimebeba vina saba vyenye kufanana vya damu mbili ambazo zimechanganyikana. Ndo maana kisayansi wakihitaji kugundua ya kwamba huyu mtoto ni wa nani, basi wanatumia njia ya kupima DNA. Hivyo ina maana ni vinasaba. Kwa hiyo damu imebeba moja ya siri ambayo inajulikana kisayansi kama DNA, yaani mfumo wa vinasaba. Kwa hiyo inatoa kopi ya vinasaba vyenye kufanana na watoaji wenyewe. Watu tumekuwa tukizoea kumwagamwaga damu za wanyama pamoja na ndege tukizania kwamba ni jambo la kawaida na hamna jambo lolote ambalo linaweza kutokea. Ni kweli kabisa, damu ya mnyama ama ndege unaweza ukaimwaga na isilete majanga yoyote yale, kwa sababu katika vitabu vitakatifu tumepewa mamlaka ya kuvitawala viumbe vyote ambavyo vinatambaa, kutembea na hata vingine vinaruka, tuviongoze sisi wenyewe kupitia akili zetu. Ina maana kwa wanyama sisi ni kama Mungu wa pili akitoka Mungu ambaye ametuumba, kwa sababu tumepewa mamlaka ya kumiliki na hata kuviongoza viumbe hawa. Ndio maana leo hii huwezi ukakuta simba akachanganyikana na binadamu ama ndege wakaishi kundi moja na binadamu. Lazima kuna utofauti unakuwepo kwamba ndege atakaa sehemu ambayo inamstahili, binadamu atakaa sehemu ambayo inamstahili, simba naye atakaa sehemu ambayo inamstahili. Hiyo kutokana na mamlaka ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu tutawale viumbe hawa kupitia kutengana kwetu, ndiyo maana imekuwa rahisi kumwaga damu ya viumbe hawa, kwa sababu kuna uadui mkubwa ambao uko katikati yetu, na hii ni kutokana na kwamba Binadamu tumekuwa tukiishi kivyetu na hata wanyama wamekuwa wakiishi kivyao na pia ndege nao wamekuwa wakiishi kivyao. Ndio maana hata siku moja hatuwezi tukakaa katika kundi moja. Ndipo uadui ambapo unakuja kujengeka na ndipo urahisi basi wa kumwaga damu unapokuja kutokea. Ila ingakuwa ni kiumbe ambacho labda umekaa nacho kwa muda mrefu na kimefanya mambo mengi pamoja na wewe, labda tuseme simba ukamtumia kama mlinzi wako akawa amekulinda, basi inapofika hatua ya kutaka kumchinja, kuna roho fulani ya huruma inakuwepo ndani. Kwa hiyo hapo utakuja kugundua ya kwamba kuna nguvu ya mvutano iliyopo kati ya damu na damu. Ndo maana mwanadamu akikaa na wanyama kuna upendo unakuwepo ndani yake. Ndo maana wazungu wameweza kufanya kitu kimoja, kuishi na wanyama wakali kama simba, hata chui wakati mwingine wanaishi nao hadi wanakaa nao hadi sebleni, unakuta mtu amekaa na chui wake ama mnyama yoyote yule mkali ambaye unamjua amemshika na hamdhuru. Hiyo ni nguvu ya mvutano ya damu, kwamba damu zinakuwa zimepatana, hivyo kunakuwa na ugumu wa kudhuriana. Lakini akitokea kuna kiumbe kingine kimeingia ama mtu mwingine ambaye hajazoeleka, basi ni rahisi kiumbe huyo kuweza kumjeruhi. Kwa hiyo damu ina siri nzito sana, na damu ina siri moja ya upatanisho. Ndio maana yapo maagano mengine ili uyafanye ni lazima damu imwagike ili kutimiza maagano. Ndio maana leo hii tunazungumzia ni siri ipi iliyoko katika damu. Ndio maana wachawi pamoja na hawa Freemasons wanatumia kafara ya kumwaga damu za wanyama pamoja na binadamu. Damu ya wanyama hutumiwa sana na wachawi hasa kufanya matambiko na mambo mengine, lakini pia wachawi hao hao pamoja na hawa Freemasons wanaweza kutumia hata damu ya mwanadamu. Ipo siri kubwa iliyopo katika damu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 4 mstari ule wa 11 utagundua basi damu ina nguvu fulani ya kipekee sana. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi uliyoifumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Hii ilikuwa ni laana ambayo Mwenyezi Mungu aliitoa kwa kijana Kaini ambaye alichukua hatua mkononi ya kumuua ndugu yake Habili kwa sababu ya wivu ambao ulitokea kutokana na sadaka ya mmoja kupokelewa na sadaka ya mwingine kutopokelewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu sadaka hiyo ilitolewa kimanunguniko sana. Ilikuwa ni sadaka ya mavuno, lakini Habili alimtolea Mungu sadaka ya mnyama aliyenona. Kwa hiyo damu ina uwezo wa kufungua malango na kufunga malango. Ndio maana nimesema hapo mwanzo kwamba damu ina uwezo wa kufanya baadhi ya maagano na pia ina uwezo wa kufanya baadhi ya milango ambayo ilikuwa imefunguliwa kufungwa kabisa kwa kupitia damu. Kama umeelewa mstari huu wa Biblia ambao nimeusoma wa Mwanzo 4 mstari wa 11, ni kwamba ardhi ilikuwa imefunga mdomo wake, lakini baada ya damu ya ndugu wa Kaini kumwagika ambaye ni Habili, basi ardhi ilifungua tena kinywa chake. Kwa hiyo ndiyo maana mpaka leo hii basi tunalima kwa uchungu na tutavuna kwa uchungu kwa sababu ya damu ambayo ilimwagika hapo mwanzo ya watoto wa Adam na Hawa. Usishangae nilivyosema kwamba tutalima kwa uchungu na tutavuna kwa uchungu. Ni kweli kabisa. Ukishalima mazao yako yakiwa yameshakauka tayari kwa kuvunwa, ni lazima uje tena ugharamie hata kwenye kuvuna, lazima jasho likutoke. Kwa hiyo hapo ndipo unapotambua ya kwamba kuna kulima kwa uchungu, jasho linakutoka, lakini hata wakati wa kuvuna, hiyo nayo ni kazi ambayo inajitegemea, tena ni kazi ambayo ni kubwa, ni bora hata ya kulima. Unajua nikisha panda mbegu hapa nitapumzika kwa muda fulani, lakini baada ya kuvuna sasa jasho litaanza kutoka shambani wakati unavuna, lakini Lakini pia hata kusafirisha mazao bado jasho litakutoka, lakini pia hata kupeleka sokoni mazao yako kwa ajili ya kuuza na kutafuta pesa bado tena jasho litakutoka. Kwa hiyo ni bora ya kulima na kupanda kuliko kuvuna. Hivi umewahi jiuliza maswali ni kwa nini wenzetu wa dini ya Kiislam wanapochinja mnyama yoyote yule lazima watangulize neno bismillahi kama neno la kubariki mnyama yule? Je, wewe unadhani kuna nini hapo? Ila kwa kuwa hatujiulizi maswali, mara nyingi tumekuwa tukifanya tu kwa sababu tumeyakuta. Ndiyo maana ni rahisi hata kwa sisi kupotezwa katika mistari ya kitu dhahiri ambacho kinaaminiwa. Ndo maana neema ya ndege waliopewa hawalimi, hawavuni, lakini wanakula. Ingependeza pia hata wewe Mkristo ukiwa unachinja mnyama, wakati damu ile ya mnyama inapoenda ardhini, hakikisha unabariki kitendo kile, ama tunasema unatakasa nyama ile ambayo utakula isikuletee mabalaa pamoja na mikosi katika maisha yako. Na hii ni kwa sababu ardhi yoyote ile ambayo unaiona iwe umejengea nyumba juu yake inakuwa na maagano mengi sana katika upande wa nguvu za giza. Kwa hiyo kitendo cha kumchinja mnyama yule kimya kimya na kumwaga damu pale juu ya ardhi ni sawasawa na umekwenda kuufungua mdomo wa ardhi ile kwamba iteme nje mambo yote ambayo labda yalifungiwa katika ardhi ile. Au wakati mwingine unaweza usifahamu ya kwamba ulimwengu huu wa giza ambao labda utakuwa tayari ulishakwisha miliki ardhi hiyo kwa kipindi fulani, huenda kuna vitu labda vilikuwa vimeachwa. Hivyo kitendo kile cha kuchinja mnyama yule juu yake bila hata kutakasa mnyama huyo na pia kutakasa eneo la ardhi yako, unakuta automatical ama tunasema moja kwa moja unakuwa umeshajikabidhisha kwa miungu ya ardhi ambayo inakuwa inamiliki ardhi ile. Kwa hiyo unajikuta umejikabidhi bila ya kutambua. Kwa hiyo hilo linakuwa ni agano ambalo umejiunganisha we bila kutambua kwa kupitia njia ya damu, na agano hilo huwa linakubalika endapo utakuwa hujatakasa kiumbe kile kwa kusema maneno yoyote yale ya kiibada ambayo yatakwenda kinyume na nguvu ambazo labda huenda zilishaimiliki ardhi ile kwa muda fulani. Kwa hiyo usije ukashangaa umesimamisha jengo lako vizuri, lakini kuna baadhi ya mambo ukashindwa kufanya kwa amani katika jengo lako, lakini sababu kubwa inakuwa ni yule mnyama ambaye umemchinja juu ya ardhi ile, basi umeweza kufungua milango ya ardhi iweze kutema mambo yote ambayo yalikwisha fukiwa kwenye ardhi, basi yaweze kutawala eneo lile. Ndio maana wanasema ni aheri kama unataka kuchinja basi wapelekee ndugu zetu wachinje, kwa sababu watatamka maneno ambayo yanatakasa ardhi ile, lakini pia yanatakasa hata kiumbe yule. Hapo nadhani umepata mwangaza kidogo. Tugeukie kwa upande wa wenzetu hawa ma Freemasons pamoja na hawa wachawi. Kwa nini watumie kafara ya damu kutimiza mambo yao ya kinguvu za giza pamoja na shughuli zao? Usichokifahamu ni kwamba kiumbe yoyote ambaye anaishi hapa duniani ana nafsi pamoja mwili wake unakuwa na damu. Utambue ya kwamba mwili ni udongo, yani ni kama kreti la soda, ili basi ni kasha, alafu chupa za soda sasa ndo ziko ndani ya kasha. Kwa hiyo mwili huu ni kama kasha ambapo ndani yake kunakuwa na nafsi pamoja na damu ya mwanadamu. Ndo maana nafsi ikitoka basi damu haiwezi kufanya kazi kwa sababu mwili utakuwa tayari umefariki, na hii ni kwa sababu unakuwa hauna kitu ambacho kinaweza kucontrol mwili ufanye kazi. Kwa hiyo mwili kiujumla utakufa na damu nayo itakufa, lakini pia nafsi haiwezi kukaa sehemu ambayo hamna damu. Hivyo basi inabidi utambue ya kwamba nafsi na damu ni vitu ambavyo vinakaa siku zote sehemu moja.
Ndo maana mwili wako wanadai, na si kudai tu, ni ukweli, wanasema ni kanisa la Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna makao ya vitu vikuu viwili, kuna damu pamoja na uhai ndani yake. Ndo maana mwili ili uweze kufanya kazi ni lazima nafsi na damu ziwe zinashirikiana, ndipo mambo yatakuwa mazuri zaidi. Huu ndio ufunguo wetu wa kuingilia kule. Ni kwa nini sasa hawa jamaa wachawi pamoja na Freemasons wanatumia damu za wanadamu pamoja na wanyama kama sehemu ya kafara ama tunasema sadaka zao. Ishu ni kwamba mchawi ama hawa Freemasons wanapokwenda kuabudu, mara nyingi nafsi zao huwa zinaongozwa na shetani. Kwa hiyo ili nafsi iweze kukaa katika ulimwengu huu wa kawaida, ni lazima damu iwepo ili kuifanikisha nafsi kutoka na kurudi katika ulimwengu huu wa kawaida. Ndo maana mchawi anaweza akalala ndani, lakini kumbe amesafiri. Ni kwa sababu kinachokuwa kimetoka pale ni nafsi, na ili aweze kumaliza safari yake salama ni lazima ahitaji damu. Hivyo wanachokifanya wanapoua mtu, huchukua damu ile na kutega katika mitambo yao ili kuitumia kufanikisha zoezi la kuitoa nafsi na kuirudisha katika mwili wa kawaida, kwa sababu nguvu za giza siku zote zinatumia kitu chenye uhai, yani hapa namaanisha damu, ili kunoa nguvu zake na kuendelea na mambo yake. Kwa hiyo nguvu za giza zinategemea sana damu ili kuweza kuongeza nguvu pamoja na kunoa uwezo ili kufanya kazi. Ukisoma katika kitabu cha Biblia Mwanzo 9 mstari ule wa 4 inasema hivi: bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake msile. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba ukila nyama pamoja na damu, ina maana umekula nyama ya mnyama yule pamoja na uhai wake. Kwa hiyo hilo linakuwa tayari ni kosa, kwa sababu nafsi moja unakuwa umechanganya nafsi nyingine. Kwa hiyo linakuwa ni kosa tayari hilo, kwamba utakuwa unaishi na nafsi mbili ambazo huenda zikakusumbua kwa baadaye, hata kama madhara yake hayatatokea hapo hapo. Hiyo damu ina nguvu ya maisha, ndio maana damu ya mnyama yoyote yule unasisitizwa usile kabisa, usitumie kabisa, kwa sababu damu imebeba siri ya maisha mengine. Kwa hiyo ni kosa kwa wewe ambaye unakuwa unaitumia tena damu, na wakati Biblia ama vitabu vitakatifu vimeshakataza. Ndio maana hapa tumeanza kupata ufunguo wa kuingilia moja kwa moja kwamba kumbe siri ambayo damu imebeba, imebeba nguvu ya maisha. Kwa hiyo jamaa wale au wachawi pamoja na Freemasons wanapokusanya damu za wanadamu pamoja na wanyama, kumbe lengo lao ni wapate nguvu ya kuishi. Ndio maana kwa wachawi ama hawa Freemasons, usipotoa sadaka yoyote ile ya damu, basi ndani ya muda mchache sana watakupa muda mchache sana wa kuonaona mandhari ya ulimwengu huu, lakini baada ya hapo basi utatoweka kabisa. Tutasikia amefariki ama amekufa, kwa sababu haukutimiza agano la kutoa sadaka ama kafara ya damu ambayo wao wanakuwa wanahitaji ili kuongeza nguvu ya maisha. Lakini pia utambue ya kwamba hata shetani ambaye wanakuwa wakimwabudu huko kuzimu, ili yeye apate nafasi ya kuja hapa duniani, muda mwingine kuvaa uhusika kama wa binadamu, ni lazima atumie damu hii ya mwanadamu, ili ikisha kolea vizuri ndipo ana uwezo wa kucheza na miili ya mwanadamu akajibadilisha jinsi anavyoweza, kwa sababu damu imebeba nguvu ya maisha. Kwa hiyo damu ni uhai. Ndio maana hata wale ambao wanadonate damu ama wanachangia damu wanatumia neno hili kwamba damu ni uhai. Damu ni kweli ni uhai. Kwa hiyo wachawi wanapotumia damu ni kwamba damu zao ziendelee kubaki salama ili wao wasitoweshwe, kwa sababu damu zao zikitumika basi wao ndo wanakufa. Ndo maana wanatumia damu za wengine ili kufanikisha lengo la kuishi.
Kwa hiyo uchawi ni hatari, ni hatari sana. Hata kwa wewe ambaye labda ulikuwa una lengo la kujiunga na hawa Freemasons, basi jua ya kwamba unajipeleka katika moto ambao hautakaa uzimike maishani mwako, kwa sababu imeandikwa hata katika Biblia, japo sitataja mstari wala kitabu, kwamba atakayeua kwa upanga naye atauliwa kwa upanga, na atakaye pigwa shavu la kushoto naye arudishe la kulia, na mwanadamu atakaye mwaga damu ya mwanadamu mwenzie naye damu yake itamwagwa na mwanadamu mwenzie. Kwa hiyo hapo ndipo unakuja kukuta kwamba liko fumbo ambalo lipo katikati ya misemo hii ambayo ipo katika vitabu vitakatifu vya dini, especially kama Biblia inavyosema. Hiyo hakikisha ya kwamba unatenda mambo yaliyo mema kwa wanadamu wenzio. Achana kabisa na michezo ya kuwachezea watu nyakati za usiku wakiwa wamelala, au wakati mwingine hata kwenda kutoa kafara kwa hao ma Freemasons ili upate mali. Jambo hili halipendezi wala halimpendezi Mwenyezi Mungu kabisa, kwani unajiingiza katika moto usiozimika na utakuja kufariki huku ukiwa unajiona, kwani hakuna kifo kibaya ambacho kinauma kama kufa huku ukiwa unajiona kwamba sasa mimi ninakwenda kufa. Hili ni baya, kwani hata utakapofariki nafsi yako itakuwa ikihangaika kwa sababu iliyashuhudia mambo yote mabaya ambayo ulikuwa ukiyafanya. Pia nitoe tahadhari kwa wale ambao mmekuwa mkiota usiku ndoto za mahaba, ama namaanisha ndoto ambazo unakuwa umeoteshwa kama vile umelala na mwanamke ukifanya naye mapenzi. Jambo hilo inabidi ukiamka ukemee, kwa sababu kitu ambacho kimefanyika hapo ni kwamba wewe wanakuwa wanachukua damu yako taratibu taratibu ili kufanikisha shughuli zao nyakati zile za usiku. Ndio maana utaoteshwa ndoto umelala na mwanamke mzuri, lakini yanayokuwa yamemwagwa pale wakati unaendelea kuota mandoto hayo ya ajabu, ni kwamba hayo ndiyo mafuta yao wanakuwa wakisafiria mida hiyo ya usiku, kwamba kuna emergency imetokea, basi wamekupitia wewe ili waweze kukusanya mafuta. Na kuna watu huwa wamekuwa wakipenda kukaakaa katika magogo yaliyoko mabarabarani. Nikwambie tu mpendwa, kama hauna nguvu ya Roho Mtakatifu, basi utakalia hata mitego ambayo adui anakuwa ameitega barabarani, kwani yapo magogo ambayo si magogo tu. Chini ukija kuvumbua unakuta kuna kitu ambacho kinakuwa kimewekwa chini ya gogo, kinaendelea kukusanya mafuta hayo. Pindi wanapokwama safari zao, basi wanapitia katika stesheni hizo ambazo wanakuwa wamezitega kama magogo juu ya kukalia. Mwisho wa siku wanajipatia madebe kwa madebe ya mafuta na mambo yanaendelea kuendelea. Najua utakuwa umejiuliza, je, manii nayo ni damu? Jibu ni ndiyo, kwani ukichukua manii hayo ukayanika katika jua, ama tunasema ukaweka katika kimfuniko cha kikopo ukaweka juani, ama ukaweka sehemu kwa siku kadhaa, utakuja kukuta ni damu tupu. Kwa hiyo utambue ndoto hizo ambazo unakuwa umeota usiku, ambazo wewe unasema huenda ni kitendo cha kupevuka, lakini unakuta wewe kumbe ndiye station yao, wanakuwa wanakupitia nyakati za usiku kukusanya mafuta yao ili safari zao zinapokwama basi waweze kuendelea na safari zao. Kwa hiyo kuwa makini sana, pia mtegemee sana Mungu, achana na mambo ambayo ni potofu, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta katika hatari mbaya zaidi na zaidi. Ingawa mimi naye simulia pia nami sio mwema sana, lakini kwa kiasi chake najitahidi sasa kwa kukupa mafunzo kama haya ya maangalizo, lakini pia ni kuombe usubscribe katika chaneli hii, kwa sababu makala ziko ni nyingi, ni nyingi na ni za moto, zinakuja ni nyingi, ni nyingi. Asante sana.